Karibu mpenzi mtazamaji wa GREENTVONLINE. Leo hii tunawaletea uchambuzi wa ziara za viongozi wa CCM ngazi za taifa. Kumekuwepo na ziara nyingi za viongozi waandamizi wa CCM taifa ambao ni makamu mwenyekiti Abdulrahman Kinana na katibu mkuu Daniel Chongolo na katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka katika mikoa mbalimbali tangu kuchaguliwa kwao. Je, unafikiri kuna tija inayotokana na ziara hizo kwa chama na wananchi? Na nini mtazamo wako ukiwa kama kada wa CCM unayefuatilia kwa ukaribu zaidi shughuli za CCM? Kwanza tunaomba ututajie jina lako halafu utueleze nini taswira ya ziara hii ya viongozi wakuu katika taifa letu. Karibu.
Labda kwa majina mimi naitwa Imani Yahya Kiombo, na kwenye Chama cha Mapinduzi nimeshawahi kuwa kiongozi ngazi ya shina mpaka ngazi ya kata. Kimsingi nianze tu kwa kusema kwamba kuna msemo wa Kiswahili unasema chanda chema huvishwa pete. Msemo huu ninauanisha na hongera sana au sifa zinazostahiki kupewa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wajumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu. Na sifa hizi kutokana na uteuzi wao au uchaguzi wao juu ya viongozi hao ambao umewataja, kwa sababu ni viongozi wanaotokana na CCM, viongozi ambao hawana shaka juu ya utekelezaji wa majukumu yao ya CCM ndani na nje ya CCM. Yaani hakuna mtu ambaye mwenye shaka juu yao hilo. Na ziara hizi zimekuwa kweli kama unavyosema katika mikoa mbalimbali, na ukiziangalia kwa undani zaidi au kwa jicho pana, ziara hizi utazigawanya katika makundi makuu matatu. Yaani shabaha zake ni sehemu kuu tatu. Moja ni kuhamasisha utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kutoa msukumo wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kusikiliza kero pia na kutatua kero hizo papo kwa hapo. Lakini la pili ni kuhamasisha uhai wa chama kwa kuhamasisha uongozi bora na siasa safi, hasa katika kipindi hichi ambacho tupo katika uchaguzi wa ndani wa CCM ambao unaongozwa na kauli mbiu ya CCM imara, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Mwisho zaidi ni kufanya mahusiano ya umma hasa na vyombo vya habari. Tumeona hapo nyuma kidogo kulikuwa kuna legalega kati ya mahusiano kati ya chama kupitia serikali yake na vyombo vya habari. Sasa ziara hizi zimelenga katika maeneo hayo makuu matatu. Labda ningegusia kwa upande wa wananchi, nini faida ambayo inatokana na ziara hizi kwa upande wa wananchi? Moja, tumeona zimesaidia kuleta misukumo ya maendeleo iliyokuwa inaonekana inasuasua. Kwa mfano, ukimwangalia makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Mzee Abdulrahman Kinana akiwa mkoani Mbeya alisukuma matumizi ya uwanja wa ndege katika mkoa ule. Kwa maana uwanja wa ndege ule ulikuwa tayari, lakini hakuna safari za ndege katika eneo lile, na wananchi au wakazi wa Mbeya walikuwa wakizihitaji kwa sababu zilikuwa pia zinarahisisha shughuli za kimaendeleo kwa maana ya usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo maparachichi. Sasa alipofika pale Mbeya amebaini hilo na ameweza kuongea na mkurugenzi wa shirika la ndege, lakini pia amewahakikishia kwamba zile safari zitaanza. So unaona kabisa kwamba kuna msukumo juu ya ile miradi ya maendeleo. Lakini swala la pili, akiwa mkoani Kilimanjaro kwa maana ya katika eneo la Moshi, amesisitiza kuratibiwa kwa mpango wa reli. Mbali na reli ya SGR kuna reli ambayo inapita inaweza ikaunganisha kati ya Tanzania kupitia mikoa hiyo mpaka Uganda. Na hilo lilikuwapo hapo nyuma katika maelezo yake kwamba lilikuwapo hapo nyuma, na Mheshimiwa Rais ameliona hilo, na kwa kupitia reli hiyo ambayo itasukumwa mradi wake ambao umesuasua muda mrefu sana, Itasaidia kukuza lile zao la kahawa, itasaidia pia usafirishaji, na kama tunavyojua usafiri wa reli ndio usafiri rahisi sana, basi wakulima wa maeneo hayo wanaweza kulitumia katika njia nzuri zaidi. Lakini ukija kwa upande wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo, tumemuona akiwa mkoani Tanga ametoa msukumo wa ukamilishaji wa kiwanda cha chai ambacho kiwanda kwa asilimia kubwa kabisa kimekamilika, lakini hakikuanza shughuli zake, na wakulima washachukua mbolea, washalima, yani kila kitu wameshakifanya, lakini hakuna kinachoendelea. Sasa amesukuma kwamba kiwanda kianze mara moja kufanya shughuli hizo ili wakulima waweze kupata soko la kuuzia kile kiwanda, kuweza kukuza kipato chao. Na hii unaona ni dhana kwamba katibu mkuu ameweza kugusa maisha ya moja kwa moja ya watu wa hali ya chini, lakini ya watu muhimu sana katika nchi yetu ambao ni wakulima. Na kukua kwa kiwanda hichi kutakuza shughuli za kimaendeleo katika eneo lile, ajira zitapatikana na biashara za uhakika zinaweza zikawa zimepatikana. Na mbali zaidi ukienda ukimwangalia katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka, na yeye akiwa mkoani Mtwara amesukuma pia usambazaji wa mbolea kwa wakulima wa korosho ambao haukuwa mzuri sana. Na mbali tu na kusukuma, lakini alibaini kwamba kulikuwa na mianya ambayo sio rafiki sana, kulikuwa na usambazaji wa mbolea feki, lakini ameweza kubaini na kuweza kulisemea hilo jambo ambalo limeweza kupelekea kuchukuliwa kwa hatua na wakulima wakaanza kusambaziwa hizo mbolea zaidi. Mi labda niseme viongozi hawa ni viongozi mahiri sana. Yaani unapomzungumzia mzee Abdurrahman Kinana, makamu mwenyekiti, ni mtu ambaye anapofanya shughuli zake za kichama basi watu tuna uhakika. Lakini Daniel Chongolo huwezi kumtenganisha na CCM, kwa maana Chongolo ni CCM na CCM tunaweza kusema ni Chongolo pia. Lakini pia Shaka Hamdu Shaka. Sasa ipo faida kubwa sana ambayo imepatikana katika ziara hizi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza imetoa funzo la kwamba chama jukumu lake ni kusemea watu, kwamba chama kazi yake kubwa ni kusemea watu, na kama alivyosema mzee Abdurrahman Kinana, chama ndiyo sikio la watu na ndiyo macho ya watu. Na hili linaonekana kwamba mzee Kinana akiwa katika ziara yake ameyasema mengi ambayo yanawakwaza wananchi. Moja, amesema usumbufu unaofanywa na wakusanyaji wa kodi, maafisa wa kodi wamekuwa wanasumbua wananchi wa kipato cha chini ambao saa nyingine hawastahiki hata usumbufu huo, kwa maana kwa matakwa ya sheria hawahusiki kusumbuliwa kwa namna hiyo. Lakini pili, amezungumzia usumbufu unaofanywa na jeshi la polisi, hasa kikosi cha usalama barabarani katika miji, kwamba kumekuwa na kero sana, haswa madereva daladala, madereva hivi tunaita virukuu, madereva wa magari ya mizigo wamekuwa wanasumbuliwa sana, wanaogopa sana matrafiki. Sasa hili amelisemea, embu liangaliwe katika sura nzuri, na ndio maana amemwagiza IGP kuweka utaratibu mzuri wa kuondoa kero hii, kwa sababu kikubwa tunachotaka wananchi wafanye shughuli zao katika njia nzuri zaidi. Na ukija kwa katibu wa itikadi na uenezi katika kuonyesha kwamba chama lazima kiwasemee wananchi, akiwa Tabora, katibu wa itikadi na uenezi ameisemea kero ambayo ilikuwa inawasumbua wananchi muda mrefu. Kulikuwa na wafanyakazi au maafisa wa serikali katika ngazi za nadhani idara za kilimo, ni kwamba walikuwa wanakwamisha juhudi za wakulima kwa maana ya usajili wa vyama vya ushirika. Sasa amelisema na amemwagiza waziri wa kilimo kwamba kulichukulia hatua jambo hilo. Na kwa kuyaangalia hayo kwamba lipo funzo kubwa kwamba kwa viongozi wa ngazi za chini kwamba chama jukumu lake ni kusemea wananchi, kwa maana kuzichukua kero za wananchi na kuziwasilisha katika serikali, na sio tu kuzisemea na kuzifuatilia hizo kero. Jambo la pili ambalo unaweza kusema kwamba ni tija kwa chama, kwa viongozi wa CCM, Ni wametufundisha au wamewafundisha viongozi wa CCM kwamba uongozi ni kuonyesha njia. Nimemwona Mzee Kinana akiwa Moshi amewataka viongozi wa serikali kutokuwa viongozi wa kiimla, badala yake kuwa ni viongozi wanaoongoza kwa kushirikisha wananchi. Kwa maana imani ni kwamba wananchi wanajua masuluhisho ya matatizo yao kuliko hata saa nyingine viongozi hao. Sasa unapofanya ushirikishwaji wa wananchi, maana yake unaweza ukapata faida zaidi katika utatuzi wa zile kero. Kwa namna hii maana yake ameonyesha njia namna gani ya kiongozi wa chama anatakiwa kuwa. Pia katibu mkuu alipokuwa Tanga ameweza kutoa mwongozo kwa Wizara ya Ardhi kwamba ihakikishe inafanya upimaji wa ardhi haraka sana ili kuepusha migogoro inayoweza kuzuka pindi ambapo jambo hilo lisipofanyika. Na hili amelisema baada ya kugundua kwamba kuna kituo, kama sio kituo cha afya basi ni shule imejengwa katika kiwanja ambacho hakijapimwa, na kiwanja hicho kinazua tena mgogoro. Sasa swala kama hili sio zuri kwa sababu linakwaza ile shughuli ya maendeleo. Badala ya watu waanze shughuli za kimaendeleo, wanaanza kukimbizana na kesi sehemu mbalimbali. Na ukimwangalia Comrade Shaka Hamdu Shaka, yeye amelifanya hilo katika ziara yake katika soko la samaki Feri. Soko la samaki Feri ni soko muhimu sana, sio tu kihistoria lakini pia kiuchumi, limekusanya watu wengi sana. Na alipofika pale alikuwa msikivu zaidi, kwa maana alisikiliza kero zaidi za wananchi, maoni yao. Na alipobaini kwamba kuna msigano au kuna utofauti baina ya pande mbili, aliwataka waweze kukaa pamoja na kuweza kutafuta suluhisho la pamoja. Na akatoa agizo kwamba likishindwa kufanyika hilo, basi ngazi ya juu, na kwa kuwa yeye atarejea tena, basi anaweza kulichukulia hatua zaidi. Hii kufanya hivi ndio kuonyesha njia ya uongozi. Huu ndio uongozi ambao tulikuwa tuna uhitaji, kwa maana ni uongozi ambao unashuka na unawataka wananchi wenyewe kuweza kulifanyia. Na la mwisho, labda wana CCM wanatakiwa kujifunza ndani ya ziara hizi ni namna bora ya kuzinadi sera na shughuli zinazofanywa na serikali ya CCM. Hapa kuna udhaifu sana wa viongozi wengi wa ngazi za chini wa CCM katika kusemea mazuri yanayofanywa na serikali ya CCM. Imekuwa tunaacha, yani mambo mazuri yanafanyika lakini yanashindwa kuelezwa. Kwa mfano, Mzee Kinana ameonyesha namna hiyo bora ya kuzisemea sera za CCM na shughuli za CCM. Ameonyesha kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia, ndani ya kipindi kifupi tu amerudisha mahusiano ambayo yalianza kulegalega, mahusiano ya kibiashara kati ya Tanzania na Kenya kwenye mipaka. Walikaa pamoja na Mheshimiwa Rais wa Kenya na kutatua hizo changamoto, na matokeo yake sasa pato la taifa limekuwa zaidi. Kama sikosei, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti alisema imefikia takriban asilimia 600 hivi. Lakini katibu mkuu wa CCM naye akiwa Tanga alifanya ukaguzi wa shule na kituo cha afya cha mama na mtoto na kusema majengo mazuri kama hayo yanajengwa nchi nzima, ila tatizo watu hawasemi. Sasa kwa maana hii, kama yeye kiongozi mtendaji mkuu amelisemea hivi, maana yake kama ni nchi nzima, basi ni jukumu la kila kiongozi, kila katibu au kila uongozi wa CCM katika mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, kata mbalimbali, kunadi jitihada anazozifanya Mheshimiwa Rais, na sio kukaa na kusubiria katibu mkuu au nani kiongozi wa juu kusema. Mwisho kabisa, Comrade Shaka Hamdu Shaka ambaye ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini ndio afisa mahusiano mkuu labda ambaye anahusika na umma, yeye alizungumza na alistaajabisha umma kwamba kuna kituo cha afya ambacho kimekamilika ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya muda mfupi, ndani ya mwaka mmoja, kilichokwama kwa takriban miaka 10. Sasa katika hili Ni jambo zuri kwa maana inaonyesha namna gani serikali ambayo inaongozwa chini na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan inatekeleza vitu kwa spidi kubwa. Sasa hili linahitaji kujifunza zaidi na kutilia maanani. Mwisho labda niseme tu ziara hizi zinatija sana. Yaani ukiziangalia zinatija, na haya labda niloyagusa ni machache sana, lakini swali la msingi baada ya viongozi hawa kuondoka katika maeneo hayo na kutoa maelekezo, kuna utaratibu gani wa kuyafuatilia utekelezaji wa maagizo yao? Yaani kukamilika kwa hayo, kwa sababu tumezoea kwamba kutakuwa na maagizo baada ya muda, basi yale maagizo yanashindwa kutekelezeka. Na tusije tukarudi katika ule msemo wanaosema ndugu zangu Wazaramo, zilongwa mbali zitendwa mbali, kwamba kinachosemwa na kinachotendwa ni vitu viwili tofauti. Sasa ni jukumu la Chama cha Mapinduzi, hasa viongozi wa chini, kuweza kuchukulia umakini maanani na kuweza kuhakikisha yale yote yaliyoagizwa katika ngazi za serikali na ngazi zao za chama yanaenda vizuri. Na mwisho kabisa ni kwamba walihamasisha umuhimu wa kushiriki zoezi la sensa ambalo kwa kupitia zoezi hilo ndio serikali inajua namna gani ya kuwekeza katika maendeleo ya wananchi. Nadhani ni hayo tu ningeweza kuyasema. Asante sana.
Naam, tumefikia tamati ya ziara ya uchambuzi wa ziara hii, ambapo mwisho kabisa tunapenda kuwataarifu wapenzi watazamaji wetu wa Green TV Online kwamba tutakuwa tunawaletea uchambuzi wa aina tofauti katika ziara ambazo zinafanywa na viongozi wote wa ngazi za chama na jumuiya zake. Karibuni, asanteni sana.